So video hii specific kabisa ni kwa ajili ya kufanya tu image ionekane vizuri, kuseti kamera pia iweze kuona kwa uzuri. Nikija hapa hivi nikiwa katika render preview hapa, ninaweza nikawa naviona vigoda vyangu namna hiyo. So cha kwanza nitapunguza zile samples ambazo nilizisema, nitaweka 200 ili tusisubiri kwa muda mrefu. Cha pili nitachagua hii kamera, afu nitakuja hapa katika camera properties hapa, and then hapa katika depth of field hapa nitaweka on. Hii hapa kazi yake ni kwamba kuweka baadhi ya vitu viwe katika focus na vingine viwe out of focus. Kwa mfano vile vigoda vya kule nyuma unaweza kabisa ukaviweka viwe out of focus. So nikiwa nimeweka on hapo, naweza nikachagua kwamba kigoda gani nataka kiwe katika focus. Labda nikiclick haka kapeni hapa, naweza nikaja kuchagua specific kigoda, labda hichi hapa. Na nikija hapa kwenye f-stop hapa, nikizipunguza namna hii, unaweza ukaona imeanza kuvikata vile vigoda vya kule nyuma na hichi hapa kimeanza kukatwa. Of course nimepunguza sana, ndio maana hata hichi hapa nilichokichagua na chenye kimeanza kukatwa fulani hivi, kimekuwa out of focus. Lakini ya ukienda kwa heshima unaweza ukapata ile look ambayo huaga tunaionaga kwenye filamu na kadhalika, kwamba kuna baadhi ya vitu vinakuwa out of focus na vingine vinakuwa in focus. Njia rahisi hapa ya focus object ni vyema utumie empty. Shift A ukiwa katika hii hapa viewport, and then njoo hapa katika hii hapa empties, and then zipo nyingi sana hapa, chagua hii hapa plane axis, and then ya ikiwepo hapo hivi unaweza ukaenda katika kamera ukaichagua yenyewe sasa, labda ukaclick hapo and then ukaja ukachagua hiyo empty ulioi add yenyewe ndio iwe kama vile point of focus. Kwa hiyo kamera ifocus hapa katika empty namna hiyo. So hapa katika f-stop nikipunguza labda point mpaka point moja, unaweza ukaona namna hiyo. So nikichagua hii hapa empty, labda niende katika top view, unaweza nikai drag labda iende huku nyuma, kwamba huku nyuma ndio kuwe katika focus. Unaweza ukaona kwamba focus ya kamera imekuwa kule nyuma, tena sio katika vigoda hivi ambavyo vipo hapa mbele. Ama la, nikaihamishia katika kigoda hichi hapa, inakuwa ni rahisi zaidi badala ya kuchagua kigoda fulani specific, au nikaipeleka mbele kabisa ya kamera, unaweza ukaona vyote vinakuwa vina blur hiyo. So yeah, hapa hivi mimi cha kufanya nitaiweka hapa katikati hivi vigoda viwili namna hiyo, probably hapa hivi, and then nikiwa nimechagua kamera, probably labda nitacheza zaidi na hiyo f-stop, kwa maana labda iwe 0.25 maybe namna hiyo, nisivikate sana vya kule, and then yeah, that's good. So hilo ni la kwanza ambapo ni kuhusiana na kamera, lakini pia nikirender sasa, labda nirudi hapa katika wireframe and then na render F12, pumpru pumpru pumpru, yeah, imeanza kucalculate namna hiyo, na kwa kuwa natumia GPU itakuwa more fast. Na sample zetu ni 200 tu. So yeah, katika image hii pia imetumia sekunde 48 ku render kila kitu. So yenyewe inaonekana hivi kwamba kuna baadhi ya vitu vipo out of focus. Ukitaka uongeze focus tayari unajua ni nini cha kufanya, lakini kama umependezwa vile vile unaweza ukasave hii image, lakini pia unaweza ukaipeleka katika Photoshop kwa ajili ya kuitengeneza rangi zipop na nini vitu kama hivyo, utengeneze labda vignette vitu kama hivyo na kadhalika kadhalika, ukafanya color grading hivyo yani. Lakini pia ndani ya Blender hayo yote tunaweza tukayafanya kwa maana ya kutumia uwanja wa compositing. Ukija hapa hivi kuna neno, kuna hii hapa workspace ya compositing. Nitakapo click hapo na kuja hapa katika uwanja, nikisema use node hapa, nikitick, unaweza kuona kuna nodes mbili zimetokea, ni nodes tu ndani ya Blender. Okay, so huu ni upande wa compositing, kama vile ambavyo unaweza ukawa katika Photoshop, After Effects au ukafanya compositing, basi pia ndani ya Blender unaweza ukafanya, lakini huku hatutumii layers kama ambavyo tunatumia katika Photoshop au After Effects. Huku tunatumia hizi nodes, ambapo ni kitu kama kile kile, ila kwangu mimi nodes zipo more simple na ni rahisi kutumia kuliko mfumo wa layers. Hapa tuna image ambapo imekuwa loaded hapa baada ya kurender, ambapo ina preview hapo, lakini hapa kuna hii node ya output ambapo inaleta matokeo ya baada ya chochote kilicho toka hapa kikafanyiwa kazi labda hapa, and then hii hapa ni output. Nikitaka nione output kwa uzuri zaidi, naweza nikahold control shift na kuclick hii node, itatokea hii hapa node nyingine inaitwa viewer node kwa ajili ya kuonyesha tu kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo hata unaweza ukai disconnect for now, ukaanza kufanya kazi tu na hii hapa ni ambayo inaitwa viewer node. Hapo hiyo background hiyo ya nyuma hapo unaweza ukai zoom out kwa kupress V kwa inaenda nje namna hiyo, au Alt and V kwa ajili ya kufanya ije, yani zoom in na kuzoom out.
Ukisema Shift A inakuja hii hapa add menu, ambapo ni notes hizi zote hizi notes, notes, notes ambazo pekee zinahusika upande huu wa compositing. So hapa naweza nikaja hapa kwenye color, labda nikasema nije hapa kwenye adjust, alafu nikaja hapa RGB curves hii hapa, and then nikaitupia hapa. Hii hapa ipo hata kwenye After Effects, I mean kwenye After Effects vile vile kwenye Photoshop. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia unaweza ukatumia hata Photoshop kwa ajili ya kufanya hichi ninachokifanya. And then yeah, ukasema labda uadjust vile ambavyo unataka, labda ukaongeza dark area ziwe more dark, alafu zile area ambazo zina weupe ziwe more white, it's up to you. Au ukafanya kinyume chake kwamba zipop zaidi, it's up to you. Au unaweza ukahamisha. Sasa hivi hapa ni color kiujumla, lakini ukaenda labda ukasema labda nataka niende katika green au blue ni adjust peke yake. Kwa mfano blue, labda tuseme tuinue blue kidogo, kwa kuna bluish katika image yetu. Ukisema too much itakuwa namna hiyo, lakini labda kuweka ka test fulani hivi ka bluish kwa mbali sana kwa ajili ya kulipa jicho muonekano wa ki blue blue namna hiyo. So yeah, namna hiyo. So ukimaliza kufanya haya yote, ambapo kuna mengi na mimi sitaki ni kudrag kwenye vitu vingi sana mpaka kwenye compositing utachanganyikiwa. So ukimaliza kufanya hivyo, unaweza ukachukua hii image ukaconnect hapa mwishoni, alafu ukaenda upande wa rendering hapa namna hiyo, ukakuta kuna final image yako ambayo umeifanyia adjustment. So hapa hivi ukasema save image, save as, labda kigoda, labda color correcting Kigoda C, and then save image kama RGB, save as image. That's it. Unakuwa tayari umetengeneza hiyo image. Ukienda kwenye hard drive yako kule ambako umesave hiyo image au hizo images, utaikuta ambapo ni hii hapa. Unaweza ukaifungua na ukashare kwenye social media au popote pale, au ukashare hata na mwalimu wako ambaye ndio mimi, kwamba mwalimu, nimefikia hapa hivi. Na huu sasa nakutangazia rasmi kwamba ni mwisho wa hii course ambayo inahusiana na kutengeneza hichi kigoda, na nakwambia kwamba sijakufundisha kutengeneza kigoda, nimekufundisha kutengeneza vitu mbalimbali. Nimekufundisha kutengeneza kitanda, nimekufundisha kutengeneza pot, nimekufundisha kutengeneza sufuria, sijui stuli, vitu vingi sana nimekufundisha kutengeneza. Issue ni kwamba umejua kutumia Blender katika maeneo mengi sana, lakini unahitaji knowledge zaidi. Kwa kutumia package hii hii ambayo tayari umeilipia, kuna bonus ambazo ninakwenda kuziongezea ambazo ni video tofauti tofauti, ziangalie pia, ambapo zitakusharpen au zitakuongezea knowledge katika kufanya kile ambacho wewe unakifikiria kukifanya. And then yeah, mwisho wa siku unapata kile ambacho unakipata na mimi ninapata kile ambacho natakiwa nikipate. So tukutane pia katika hizo video za bonus. Happy blending.